Dhana nzima ya uchumi wa bluu, kwa sababu ni eneo ambalo linaweza likatengeneza ajira kwa vijana na wazee pia wengi, lakini vile vile ni katika suala la kuhakikisha upatikanaji wa chakula unaongezeka. Tukizungumza chakula hapa tunazungumza masuala ya protini zaidi ambayo haya yanahitajika katika afya za wananchi wetu. Kwa hivyo kipindi chote hichi ilikuwa bado hatuna mpango mkakati wa jinsi ya kuendeleza hii sekta. Kwa hivyo ndio maana leo tumekutana hapa kuja kuimalizia ili tuwe tuna mpango mkakati wa jinsi gani ya kuendeleza sekta hii ya ufugaji wa mazao ya baharini. Wapo kwa sababu hichi kikao kinatakiwa kijumuishe watu kutoka katika sekta na nyanja tofauti, sio kikao cha kwenda labda kwa wafugaji watupu, kwa sababu kuna mambo katika huu mpango mkakati ambayo yanahusiana na ufugaji wenyewe. Kwa hivyo wao wapo representative wao au wawakilishi wao ambao wapo katika hichi kikao, lakini katika huu mpango mkakati kuna na mambo mengine ambayo yanahusiana na vitu ambavyo sio ile ufugaji wenyewe haswa. Kwa mfano, taratibu za jinsi ya kufanya ufugaji, miongozo ya jinsi ya kufanya ufugaji, wawekezaji wao wana mtazamo gani, kwa sababu mwisho wa siku wafugaji wakishafuga inabidi wauze. Masoko ambayo tunataka tuyafikie tukishaanza kufuga. Kwa hivyo huu ni mkusanyiko ambao umejumuisha watu kutoka katika nyanja tofauti, lakini katika kukamilisha ule mnyororo mzima wa haya masuala ya ufugaji wa viumbe vya baharini. Kwa hivyo wapo, lakini wamewakilishwa kama magrupu mengine yalivyokuwa yamewakilishwa.
Tupo hapa leo katika workshop hii au katika mkutano huu ambao tunafanya kufanya tathmini ya mpango mkakati ambao tunautengeneza sasa kwa ajili ya ufugaji na ukuzaji wa viumbe maji kwa Zanzibar. Actually tuliona kuna haja kwa Zanzibar kuwa na mpango mkakati wa aina hii ambao utakuwa unajitegemea. Kwa sasa katika mipango yetu tulionayo kama wizara, mingi imechanganya baina ya uvuvi na ufugaji wa viumbe maji, lakini tukaona kwa umuhimu wa sekta hii ya ufugaji wa viumbe maji na ukuzaji wa viumbe maji kama vile kwa mfano kama ufugaji wa majongo bahari, ukulima wa mwani na mengineo, basi kuna haja ya kuwa na mpango mkakati wa kipekee, ni standalone strategy ambayo itaweza kusupport na kusaidia ukulima wa viumbe maji pamoja na ukuzaji wa viumbe maji kuweza kufanikiwa vizuri na kuleta tija kwa wananchi na kwa serikali kwa ujumla.
Kazi katika kuboresha sekta nzima ya ukulima wa mazao ya baharini, na kwenye hilo tumeanza na jambo la kwanza kubwa la kuanza kutengeza mpango mkakati wa maendeleo ya ukulima wa mazao ya baharini ambao kwa Kiingereza unajulikana kama the Aquaculture Development Strategy 2025-2038 ambayo utaanza 2025 mpaka 2038. Na kwenye hili tumeanza kufanya kazi na ZAFIRI, lakini pia Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, na alhamdulillah tunashukuru Mungu leo kwamba tumeweza kufanikisha jambo hili, lakini baada ya hapo pia ningependa kushukuru serikali nzima kwa ujumla inaongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ameongoza hii ajenda nzima ya uchumi wa buluu, na kwenye hili pia imeakisiwa na waziri wa uchumi wa buluu na uvuvi, ambapo aliweza kusema kwamba tuna lengo la kuweza kutengeza huu mpango mkakati wa mazao baharini ili tuweze kujua tunapoelekea ni wapi.
Sasa tukiendelea mbele kwa kila siku tunapanda mwana aina mbili, mwana wa kotoni na mwana wa spinosum. Na huu mwana wa kotoni tunapanda kina kifupi na kina kirefu. Lakini sasa changamoto zilizokuja ni hizo za bei. Baada ya mkutano huu tuliopata leo, mimi nitazipeleka kwa wakulima wenzangu kuwapa changamoto kwamba tulime mwani kwa kina kifupi na kina kirefu, baadaye tufuge majongoo. Lakini sasa hivi vile vile majongoo tunapata tabu kutokana na vianzilishi vile vya mwanzo, tunapewa mafunzo, baadaye tunaangushwa njiani, kwa sababu changamoto tunazozipata sio kwamba vile vitendea kazi, lakini sasa nyavu zinatukalia uhaba wa nyavu.